Za EFD. Ni kweli mashine za EFD wakati mwingine zinaleta tatizo. Sasa tunapopeleka kwa wale mawakala ambao tumenunua ili zifanyiwe service, wanatutoza pesa, tena wanadai pesa wanayopanga wao, na wakati TRA wameingia mkataba na hao mawakala. Sasa sijui hili mmeliwekaje pia TRA. Swali zuri sana hilo.
Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Arusha imekutana na wafanyabiashara mkoa wa Arusha kwa lengo la kutatua kero zao kwa kuwapatia elimu mabadiliko ya kodi katika mwaka wa fedha 2024/25. Akizungumza na vyombo vya habari katika kikao kilichofanyika maeneo ya Majengo katika jiji la Arusha, meneja msaidizi wa huduma kwa walipa kodi mkoa wa Arusha Kikodi Peter Aliona amesema kwamba ni utaratibu waliojiwekea katika mwezi Jumamosi 2 watakuwa wanafika katika maeneo wanapofanyia kazi wafanyabiashara na kufanya shughuli zao ili kuwapatia elimu ya mlipa kodi na kutatua changamoto na kuwasikiliza kero zinazowakabili na kuzitatua.
Majina naitwa Peter Jackson Eliona, ni meneja msaidizi huduma kwa walipa kodi mkoa wa kikodi ya Arusha. Leo tulikuwa na mkutano au kikao na wafanyabiashara wa eneo hili tunaita eneo la Kariakoo hapa mjini kati. Nia ya kikao chetu ilikuwa ni kukaa na kuwasikiliza wafanyabiashara, kusikiliza kero zao, kuzitatua. Na pia katika kikao chetu hiki pia tulikuwa tunawaelimisha kuhusiana na mabadiliko ya sheria mbalimbali za kodi zilizotokea kwa mwaka huu wa fedha 24/25. Na pia niseme tu kwa kweli kikao hiki kimekuwa ni fursa muhimu sana kuweza kusikiliza kero mbalimbali za wafanyabiashara, na tumeweza kutatua kero nyingine hapa hapa kwa kuwapa majibu kwa yale ambayo walikuwa ni kero kwao. Lakini pia vikao hivi ambavyo tunafanya ni mwendelezo wa maagizo ya kamishna wetu mkuu kuhakikisha kwamba tunawasikiliza wafanyabiashara, na ikumbuke kwamba tumetenga kwamba siku ya Alhamisi ya kila wiki ni siku maalum kuwasikiliza wafanyabiashara. Lakini sisi tukaona wafanyabiashara wetu wengi wapo madukani, mtu kumtoa dukani kuja labda TRA kuleta kero yake inakuwa ni changamoto. Tukaonelea tuwafate katika maeneo yao, na tukaona pia, na tulikaa na kikao na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara hapa Arusha, na ni ushauri ambao walitupatia kwamba njia rahisi ni kuwafuata wafanyabiashara katika maeneo yao, na wakati mzuri ni kuanzia saa 2 asubuhi kabla hawajafungua biashara zao, tuweze kukaa tupate muda walau wa lisali moja kuweza kuzungumza, kuweza kukumbushana, kuweza kuelimishana. Na hakika zoezi hili limekuwa na tija, na zoezi hili litakuwa ni endelevu. Tutakuwa kila Jumamosi tunataka tutenge at least kwa mwezi Jumamosi 2 tuwe tunakuja, tunakaa, tunazungumza, tunaelimishana, tunaelekezana, na tunataka tuendelee kujenga urafiki. Niseme tu mfanyabiashara ni rafiki wa TRA. Pasipo mfanyabiashara nadhani TRA haitokuwepo. Na pasipo mfanyabiashara kulipa kodi yake, nadhani pia hata maendeleo tutakuwa hatuyaoni. Kwa hiyo tunatamani sana kila mtu alipe kodi pasipo na shuruti. Yaani mtu ajisikie asikie amani. Mtu akimwona mtu wa TRA sasa umkimbilie, na hata kama ulikuwa unakunywa chai na wewe umkaribishe muweze kunywa chai kwa pamoja. Kwa hivyo kimsingi kabisa zoezi letu limeenda vizuri sana. Na Jumamosi ya leo wanasema tu changamoto kidogo ilikuwa kwamba hii ni Jumamosi ya kufanya usafi, ndio maana kidogo tumechelewa, lakini niwaahidi kwamba Jumamosi nyingine zote zinazofuata tutakuwa tunafanya jambo hili kwa wakati.
Labda tuambie miongoni mwa kero ambazo zimeibuliwa na wafanyabiashara ni zipi na mmeahidi nini katika utatuzi wake?
Moja ya kero ambayo imeonekana ni changamoto ni gharama za matengenezo ya mashine za EFD, ambayo imeonekana kwamba wafanyabiashara wengi wanalalamika kwamba wanakuwa wanazirudisha mara kwa mara kwa wale supplier. Lakini kwenye eneo hili tumewaahidi kwamba tunalifuatilia na tumeomba wafanyabiashara wahakikishe wanatunza kumbukumbu zao pale ambapo wanaripoti changamoto yoyote ya mashine, kwa sababu imeonekana baadhi ya supplier au wale wauzaji wa mashine, pindi mashine inaporipotiwa kwake hawajazi kumbukumbu yetu ya msingi ambayo ni ile job card, ambayo ni taarifa ya msingi kabisa kuhakikisha kwamba kujua kwamba kuna mashine yenye changamoto na mashine ipi na ipi ina changamoto. Kwa hivyo katika eneo hili tumeahidi kwamba tuhakikishe kwamba tunafuatilia kwa ukaribu sana, lakini pia viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara wameomba tuwe na kikao na hao supplier wa mashine ili tupate kuzungumza kwa pamoja, ili na wao waweze kuona sehemu gani ambapo tunaweza kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hizi kabisa za mashine za EFD. Lakini pia tumewashauri wafanyabiashara pia Kuna hizi mashine za VFD ambayo tunaita ni hizi visual fiscal na device. Hizi mashine zinapunguza baadhi ya changamoto. Tumeshauri wafanyabiashara pia wengine wanaweza wakatumia hizi mashine ikiwa ni njia mojawapo ya kupunguza baadhi ya changamoto ambazo zinaonekana kwenye zile mashine za EFD. Kwa sababu ni njia mojawapo. Tumeona kwamba teknolojia inavyokuwa pia teknolojia itusaidie kupunguza baadhi ya changamoto. Lakini pia changamoto nyingine ambazo wametupatia ni changamoto nyingine za kawaida tu, kwa sababu kuna eneo jingine ambalo wametueleza lilikuwa ni eneo la kurudishiwa gharama za ununuaji wa mashine za EFD. Wafanyabiashara wengi wameona kwamba kumekuwepo na changamoto namna nzuri ya kuweza kurudishiwa zile gharama pindi wanaponunua mashine ya kwanza. Kwa sababu kisheria mfanyabiashara yoyote anaponunua, kwa mfanyabiashara binafsi anaponunua mashine yake ya kwanza, TRA tunarejesha ile gharama kupitia kodi anayodaiwa. Sasa kama mkoa wa Arusha tumetengeneza fomu maalum ambayo mfanyabiashara atakuja tu pale na kuijaza, na sisi tunaweza kurejesha ile gharama yake pindi anapokuwa amenunua mashine yake ya kwanza. Kwa sababu tumeona wengi walikuwa wanapata changamoto namna gani ya ufuatiliaji katika ile eneo. Kwa hiyo hizi kero mbili zimeonekana kwamba ndio kero ambazo zimekuwa ni kero kubwa kwa wafanyabiashara wengi wa eneo hili. Na niendelee tu kuahidi kwamba wafanyabiashara wawe huru kututembelea, wawe huru kuleta kero zao, wawe huru kuja kuleta maoni mbalimbali namna gani ambapo tutaweza kuboresha huduma zetu. Nashukuru sana. Wawe huru kuja kuleta maoni mbalimbali namna gani ambapo tutaweza kuboresha huduma zetu. Nashukuru sana. Na pia nitoe wito tu kwa wafanyabiashara, tuwakumbushe kwamba tuko kwenye awamu ya tatu ya mwaka. Kwa hiyo niwaombe wale wote ambao hawajalipa makadirio yao wahakikishe kwamba wanalipa kabla ya tarehe 30 mwezi wa 9 haijapita.
Na wasiotoa risiti
Asanteni sana. Na pia nitoe msisitizo kwa wale wote wanaouza wahakikishe wanatoa risiti sahihi za EFD, na kwa wote wa Tanzania kwa ujumla nitoe wito, pindi unaponunua hakikisha unadai risiti halali. Niwashukuru sana, kwa pamoja tunajenga taifa letu.
Kwa jina naitwa Kirenga Swai, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Arusha.
mmepokeaje?
Kwanza nishukuru serikali kutokana na slogan ya mama kusema anataka kodi halisi na kodi halali, imewezesha TRA kuwafuata wafanyabiashara. Badala ya mfanyabiashara kumfuata, sasa imekuwa kinyume chake. Wataalam wametoka ofisini kuja kujua kero za wafanyabiashara, na leo wamejua kero za wafanyabiashara pamoja kwamba ni mwendelezo, na hii ni jambo jema kwa sababu ni baada ya kukaa na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara kuwapa jinsi ya kuweza kuwapata wafanyabiashara kwa wakati mwafaka na wakati ambao sio wa kupoteza muda. Kwa hayo ndio mkutano huu umeweza kufanikiwa leo kuweza kuongea na wafanyabiashara na kupokea kero zao.
Mimi kwa majina naitwa Ahmed Nur Jamal, ni katibu wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Haya ni matokeo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyomwelekeza kamishna mpya wa kodi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Dr. Mwenda kuwa kafanye mahusiano mazuri kati ya wafanyabiashara, walipa kodi na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Leo TRA wametufuata mbele ya maduka yetu kuja kusikiliza kero zetu sisi. Lakini pia tunatoa ujumbe huu kwa kamishna mkuu wa TRA sasa. Hii iendelee kuwa ni formula ya Tanzania nzima. TRA wasikae maofisini, watoke maofisini wawafuate wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara ndio waajiri wao. Walipa kodi ndio wanastahili kufuatwa. Waje madukani waeleze kero zao, wasikilize kero na watatue. Kero kubwa ambazo zimeletwa leo hapa tunaomba sasa zikatatuliwe, lakini mengine ambayo yatakuwa yamechukuliwa pia yakafanyiwe kazi. Kwa haya machache tunashukuru kikao kimefana na mikoko kizuri.